Shukuru Mungu kwa kutupa neema ya kwamba tumekuwa na mkutano mahali hapa, na siku ya leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho kabisa tunapoenda kuliaga anga la Nyamsati. Wewe mpige kinanda sasa, usipige hiyo toni, piga Yeshua. Alafu kabla sijahubiri nitaimba, alafu kisha tutaendelea. Sauti ya mjumbe wa Agano Jipya, maneno ambayo yalisikika kwa Yohana Mbatizaji akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Yesu.
Imba Yeshua.
Tayari muda umefika. Na tunaaga hivyo. Na tunaaga hivyo, na tunaaga hivyo. Hivyo ndo tunaaga. Isaya anasema dunia inawayawaya kama machela, inayumba yumba kama mlevi. Dunia kutikisika, inatikisika sana. Dunia kuvunjika, imevunjika. Baba, asante kwa ajili ya watu wako hawa. Na hii ndiyo sauti ya mjumbe wa Agano Jipya uliyonileta niseme na watoto wako wa Tanzania, watu wako wa Dar es Salaam. Na leo Bwana nimekanyaga Nyamsati Kibiti kulieleza neno ulioweka ndani yangu, limekuwa kama mzigo mzito wa kunilemea. Nami Bwana leo ninaenda kuwaeleza watoto wako hawa. Yesu, achilia neema yako juu ya yule mwenye shingo ngumu kama jiwe, aliyekataa kabisa kulipokea neno lako, aliyeweka masikio yake pamba asilielewe neno lako kwa makusudi. Lakini mimi sikuja kumbembeleza, lakini nimekuja kueleza ya kwamba ni sharti injili hii isikike, ili kila mmoja atakayesikia siku moja asije akasema sikusikia, asije akasema hawakuja, maana hata mbingu imesikia na kuzimu imesikia, na ndege wamesikia, wanyama wamesikia, Yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Unaweza ukaketi pale ulipo. Majina yangu naitwa Evangelist Jeremiah Sugu. Ni mtumishi wa Mungu niliyepewa ujumbe huu nitakaoleta siku ya leo kwako. Jumamosi tulienda kushuhudia. Niwape taarifa rasmi sasa kwa wale ambao walikuwa hawajui. Tulienda kushuhudia Jumamosi, na niliwaambia watumishi wa Mungu walionisikiliza niliokuwa kwenye kundi nao, you can never stop me, hauwezi kunizuia nisieleze mambo ninayoyajua. Nimesikia kuna watu walikatazwa kueleza habari za Yesu mahali hapa. Nilipoenda na wale watumishi wa Mungu, tukafika kwenye nyumba moja, tukamkuta mtu mmoja amekaa na ndugu zake, tukawa tunamueleza habari za Yesu, lakini yule kijana akasema hawezi kumpokea Yesu kwa sababu anaogopa hatazikwa. Akasema, ninyi mnakuja kunieleza habari za Yesu, lakini nikimwamini Yesu ndugu zangu watanitenga, familia yangu wataniacha, nitakosa mtu wa kunizika. Roho yangu ikauma sana kwamba imefika wakati watu wanamkataa Yesu kwa sababu wanahofia familia zao, wanahofia wazazi wao, wanahofia baba zao, lakini wameenda mbali sana, wanahofia watakosa watu wa kuwazika. Wewe mwanadamu, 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 wewe ni mavumbi, uzikwe kwa namna gani? Wewe ni mavumbi peke yake, hata wakikuzika kwa heshima, wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Haina heshima yoyote kwa aliyekufa duniani. Haleluya!
Amen.
Nikawaambia wale watu wa Mungu, hamwezi kutuzuia tusinene habari za Yesu. Kwa sababu mkituzuia, nataka niwaambie tutasema tu. Na mimi nataka niwaambie watumishi wa Mungu mlioko hapa, asikunyamazishe yeyote kuzinena habari zilizoyakomboa maisha yako. Huyo ni mwanaume, simba wa kabila la Yuda, yeye ni mfalme wa wafalme. Siku moja wakamchukua Petro na Yohana wakawaingiza kwenye baraza, kisha wakawaambia, msinene tena habari za Yesu. Petro akawaambia, niko tayari kufa, ila sitaacha kunena habari za Yesu. Wakawachukua Petro na mitume wengine wakawapiga sana, wakaumia. Walipotoka pale, Petro akawaambia ndugu zake walipokuwa wakisali, hakika leo tumepigwa, maana tumenena habari za Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Amen. Wewe unanyamaza kimya, wewe hamjui Mungu unayemtumikia. Watu wanasikiza miziki ya Bongo Flava, wanasikiza mambo machafu, matusi. Tumeenda sehemu tumekuta mvuta bangi Wanakunywa pombe kwa wakati mmoja, wanavuta bangi wanawake. Sijawahi kuona wanawake wa namna hii. Kwa mara ya kwanza nimewakuta Nyamsati, mwanamke amekaa amechana msamba, anakunywa pombe, anavuta na bangi mbele ya wanaume. Tunawaambia habari za Yesu, wanacheka, wanadhihaki, wanatukana. Nilitaka nikalia, hawataki kusikia habari za Yesu, lakini wanasikia mambo machafu. Unaweza ukaona dunia ilipofikia. Wewe mwanadamu, wewe, oh vijana, Jesus, haleluya, haleluya. Yesu okoa hichi kizazi. Naomba nikuletee ujumbe niliopewa siku ya leo. Okay. Labda nitaenda tofauti na unavyotegemea. Ujumbe niliopewa si kwa ajili ya mtu fulani, ni kwa ajili ya kila nafsi inaonisikiliza jioni ya leo. Maana Mungu anasema hataki hata mmoja apotee. Naomba mnisikilize ninyi watu mlioko hapa na mlioko kule sokoni, wale walio kwenye magari na wanaotembea, utasikia tu. Maana nilimwambia Mungu asubuhi ya leo, uipaze sauti yangu kama sauti ya Yohana Mbatizaji, sauti ya mtu aliye nyikani, aliyesema itengenezeni njia ya Bwana, aliyeyadhalimisha maisha yake kwa ajili ya Injili. Alikukaa nyumbani, alikaa nyikani wakati wote, alivaa mshipi kiunoni na vazi la singa, alikula asali na matunda ya nyikani. Yeye alikuja kwa ajili ya kumshuhudia Yesu, alikuwa ni mtangulizi wake. Hapo mbele nitakueleza kwa nini hakushughulika na maisha haya ambayo wewe unahangaika nayo. Yohana akasikika akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Yeye aliye toka nyikani. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu, asante. Hii ni neema kunena habari za Yesu. Mzuri. Tutaanza kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 24 na ule mstari wa 37.
Mathayo sura ya 24 37.
Mathayo 24 Biblia inasemaje?
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu,
Kwa maana kama ilivyokuwa siku za Nuhu,
ndivyo kutakavyokuja kwake mwana wa Adamu.
ndivyo kutakavyokuja kwake mwana wa Adamu. Tuendelee.
Mstari wa 38.
Endelea mpaka nitakwambia ishia hapo.
Kwa kuwa kama vile siku zilivyokuwa kabla ya gharika,
Kama siku zilivyokuwa kabla ya gharika,
watu walivyokuwa wakila na kunywa,
watu walikuwa wakila na kunywa,
wakioa na kuolewa,
kama yanavyoendelea sasa,
hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina,
hata siku ile alipoingia Nuhu katika safina,
wasitambue hata gharika ikaja
wala hawakutambua,
ikawachukua wote.
Sawa.
Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Wakati ule wawili watakuwako kondeni.
Ishia hapo. Ruka Waebrania sura ya 4 1 hadi mstari wa 11. Naomba unisikilize vizuri. Nimekuja kwa ajili yako wewe mtu mtumishi wa Mungu na yeyote ambaye unayasikiliza maneno haya. Tusome hapo.
Waebrania sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Twende haraka.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana akikosa.
Yes. Basi kwa sababu kuna ahadi ya kuingia katika raha yake, Angalieni hata mmoja wenu asije akaikosa,
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao,
kwa sababu na wewe uliyekaa hapa na wale tuliofuata Nyamsati wote tumehubiriwa habari za Yesu,
lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
lakini wao wameyasikia maneno lakini hayajawafaa.
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao.
Wakasema tunayo dini yetu, tuna imani yetu, kwa lile neno halikuchangamana nao.
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha.
Lakini sisi tulioamini, hebu rudia vizuri maneno haya,
Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile,
tunafanya nini? Sisi tulioamini tunaingia katika raha ile,
kama vile alivyosema,
kama vile alivyosema,
kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
aliapa kwa hasira yake, wale waliokataa neno lake hawataingia rahani mwake.
Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ndiyo, endelea mbele.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Mungu alistarehe siku ya saba,
akaziacha kazi zake zote,
akaziacha kazi zake zote.
na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Ndiyo,
Basi kwa kuwa neno hili limebaki,
kwa kuwa neno hili limebaki,
kwamba wako watu wataingia humo,
kuna watu wataingia humo,
na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia
lakini kuna watu walihubiriwa habari lakini walikosa kuingia
kwa sababu ya kuasi kwao.
kwa sababu ya kuasi kwao.
Aweka tena siku fulani,
Lakini Bwana ameweka siku nyingine.
akisema katika Daudi baada ya muda mwingi
Yeye anasema katika Daudi, yes,
namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani,
kama ilivyo tangu zamani,
leo kama mtasikia sauti yake,
kama mtaisikia sauti yake,
msifanye migumu mioyo yenu.
msifanye migumu mioyo yenu,
Maana kama Yoshua angaliwapa raha,
kama Yoshua angeliwapa raha,
asingalinena siku nyingine baadaye.
asingelinena siku nyingine baadaye.
Basi imesalia raha ya Sabato
Ninayapenda maneno haya, anasema basi imesalia raha ya Sabato
kwa watu wa Mungu,
kwa wale watu wa Mungu.
kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake.
Ndio, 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 yes, ndio.
Mstari wa 11, basi na tufanye bidii kuingia
Anasemaje? Anasema basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile.
katika raha ile, kwamba mtu yeyote
Ndio,
asije akaanguka.
anasema mtu yeyote, yeyote, nazungumza na wewe unayenisikia jioni ya leo, mwandishi wa Waebrania anasema na tufanye bidii yeyote, na wewe ukiwemo. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Na wewe ukiwemo, na tufanye bidii yeyote asije akaikosa raha hiyo. Tumalizie kitabu cha mwisho, alafu nitasema mambo hapo yatakayo kusaidia. Luka Ibrania hiyo 11. Asante Yesu. Anzia mstari wa 32.
Waebrania 11 mstari wa
Yes. 32.
32.
Inasema
Neno la Mungu linasema, nami niseme nini tena?
ndio.
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni
Mwandishi anasema niongee nini tena, maana wakati haunitoshi kueleza hata habari za kina Gideon.
na Baraka
Nieleze na habari za Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za wale manabii
Na Samsoni na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme,
ambao kwa imani walishinda milki za wafalme,
walitenda haki,
wao walitenda haki,
walipata ahadi,
wakapata ahadi,
walifunga vinywa vya simba,
wakafunga vinywa vya simba,
walizima nguvu za moto,
wakazima nguvu za moto,
waliokoka na makali ya upanga,
hata makali ya upanga yakiwakata,
walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu,
wakatiwa nguvu sana,
walikuwa hodari katika vita,
wakawa hodari katika vita,
walikimbiza majeshi ya wageni,
wakakimbiza majeshi ya wageni.
wanawake walipokea wafu wao,
Hata baadhi ya wanawake watoto waliokufa wakafufuka,
lakini wengine
lakini wengine
waliumizwa vibaya
waliumizwa vibaya, wengine wakauawa.
hata kuuawa, wasikubali ukombozi
Lakini katika mauaji hayo hawakusema nihurumie, nitakana imani yangu,
ili wapate ufufuo ulio bora.
ili kusudi walikubali kufa ili wapate ufufuo ulio bora.
Wengine walijaribiwa
Wengine walijaribiwa kwa miaka na mapigo,
kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafumbo na kwa kutiwa gerezani.
kwa mafumbo, wakatiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, wakakatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, wakawa wanazunguka zunguka,
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo
hawakuvaa suti kama mimi, walivaa ngozi ya kondoo na ngozi za mbuzi,
na ngozi za mbuzi, wakitendwa mabaya,
walitendwa mabaya.
watu ambao ulimwengu
Watu ambao ulimwengu uliwachukia haukuwapenda, waliwakataa. Ulimwengu uliwakataa, ulimwengu uliwachukia, lakini wao walikubali kufa. Ayayayayayay, kwa mstari wa ngapi?
38.
Ishi hapo hapo. Ujumbe alionipa Bwana siku ya leo unasema twautazamia mji mpya na nchi mpya. Tunautazamia mji mpya na nchi mpya. Nimeanza kusoma habari ambazo Yesu anaeleza kwa habari ya siku za Nuhu. Yesu akasema ya kwamba kama zilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kama jinsi watu walivyokuwa wakila na kunywa. Na mshukuru mtumishi wa Mungu, siku ya jana alifundisha kwa habari ya unyakuo. Wakati nikiwa nyumbani, kabla sijapata ratiba ya kusimama mahali hapa, ulikuja ujumbe huu. Wakati mtumishi wa Mungu amesimama na kunena, nikaelewa Bwana na kusudi na watu wa mahali hapa. Nikaazimia moyoni mwangu, pale atakapoweka kituo nitaanzia hapo hapo kuendelea mbele. Alieleza namna ambavyo kazi za mpinga Kristo zitakavyokuwa, nami nataka niwaambie leo, kama ilivyokuwa zile siku za Noa, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati Noa anaeleza habari ya safina, watu walimdhihaki, watu walimcheka, wakamwona kama amerukwa na akili, walitukana wanavyoweza, wakadhihaki, walimdhihaki, na wengine wakamwona Nuhu kama ni mzee aliyechoka. Wengine wakawa wanamwambia Nuhu, wewe Nuhu, wewe una kazi za kufanya, wewe unapiga piga makelele, wewe ni punguani, hakuna mvua itanyesha hapa. Wengine wanamwambia Nuhu, tulia wewe Nuhu, hata kama mvua yako ikinyesha tutapaa juu kwa maboya, hatutaangamia. Wengine wanamwambia Nuhu, tulia wewe Nuhu, mimi nilipata kushinda kwenye mashindano ya kuogelea dunia, Nyesha, nitaoga. Nikamwambia Nuhu, tulia wewe Nuhu, ninaweza nikakaa ndani ya maji kama samaki, hata mvua yako ikija nikatulia kama samaki kwenye maji. Wakadhania ni utani. Sikiliza, Biblia inasema ile mvua ikashuka. Oh, ilianza kama utani. Siku ya kwanza mvua ikaanza kunyesha. Wakasema hivi katika mvua na hii ni mvua. Hivi hii ni mvua, hii ni mvua. Siku ya pili mvua ikaanza kunyesha, ikaanza kupita kwenye viwiko vya miguu. Watu wakashangaa, maji yanaenda yanapanda. Siku ya 10 maji yakaanza kufika kwenye kifua, wakaanza kutengeneza mazingira ya kuanza kuogelea. Wengine wakaangalia mnara, anasema huu mnara nitapanda, wala maji yatanifikia. Wakasema mvua hii itakata wenu, hii mvua itakata tu, usijipatie kiburi. Wakati wa Nuhu yuko ndani ya safina, ile safina ilipoinuliwa na maji tu, Biblia inasema mbingu zikafunguka, ardhi ikafunguka, maji yakaanza kutoka juu na chini. Hapo ndipo mvua ilipoongezeka. Mvua ikajaa. Waliosema watapanda kwenye milima mikubwa, ile milima ikafunikwa na maji. Waliosema watapanda kwenye minara, ile minara ilifunikwa na maji. Waliosema wataogelea, maji yaliingia ndani ya midomo yao. Watu walianza kulia, wakapiga kelele wakisema, Nuhu tufungulie, Nuhu tumekoma, Nuhu tunaangamia. Nuhu akawaambia wanadamu, sikufunga mimi, ni Mungu mwenyewe ameleta gharika. Yesu akaniambia nikwambie leo, kama zilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati unadhani kuna amani, wakati unadhihaki maneno ya Injili, wakati unasema ninayo dini yangu, lakini dini yako wewe na dini yako bado wote ni wenye dhambi. Wewe unalewa, wewe ni mzinzi, wewe ni mchawi, lakini umekumbatia dini yako. Zinakuja nyakati za taabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Sasa nikifika mahali hapo, naomba niwaeleze mambo haya. Hii dunia tunayoiona ilianza kuhubiriwa wakati mrefu sana. Manabii waliotangulia walianza kunena kwa habari ya ufalme wa mbingu mpya na nchi mpya ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya wanadamu watakaokubali kuzipokea habari za ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Hiyo nchi mpya na mbingu mpya imeandaliwa kwa ajili ya watu ambao watakubali kufedheheshwa kwa ajili ya Kristo. Wako tayari kukaa na familia zao, wako tayari kuwaacha wazazi wao, kama ilivyoandikwa ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, wala mwana atabeba uovu wa baba yake, wala baba atabeba uovu wa mwana wake. Wale waliokubali kuliamini neno la Kristo Yesu, mbingu zimeandaliwa kwa ajili yao. Yesu alipokuja duniani alileta kitu kinachoitwa wokovu, sawa na safina ya Nuhu. Kabla Mungu hajaleta gharika, alimwambia Noa atengeneze safina ili waliokubali kuokolewa waingie ndani ya safina ile. Hata wakati wa kuja Yesu, Yesu kabla hajaja kuiangamiza dunia hii ili kuleta utawala wake, amekuletea wokovu kwako.
Kwa Bwana waliokataa maneno ya unabii, waliokataa neema ya Bwana, iko ghadhabu ya Mungu inakuja kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nisikilize nikueleze mambo kadhaa. Dunia hii tunayoiona, kufumba na kufumbua, tokea sasa ninapoongea maneno haya, inaenda kubadilishwa. Haya maisha mnayoyaona yanaenda kubadilika. Wanadamu wote wako katika njia moja ya kusubiri unyakuo wa Yesu Kristo. Alieleza mtumishi wa jana, sitagusa sana hapo. Baada ya unyakuo itapita miaka 7, miaka 7 peke yake ambayo imegawanyika mara mbili. Utawala wa mpinga Kristo wa amani, atakafanya amani na watu wa mataifa yote, tena atafanya amani na kabila za Israeli, ili kutimiza neno ambalo Danieli alinena kwenye kitabu cha Danieli sura ya 9, ya kwamba naye kwa muda wa majuma 7 yeye mpinga Kristo katika muda wa juma la 69 linapoisha juma la 70 atafanya amani na watu wote katika miaka 3.5, miaka ya amani, miaka ambayo hata Waisraeli watakubali mpinga Kristo. Watu wamekuwa wakijiuliza, wanadhania mpinga Kristo atakuja na mapembe kama ya ng'ombe. Mpinga Kristo ni mwanadamu kama wewe, tena anazaliwa kama wewe, tena atakuwa mtu wa imani, atatokea kwenye dini, atakuwa na dini yake, na ndio maana itakuwa rahisi kumkubali, maana watu watamuona kama aliyeokoka, watamfananisha na Kristo, maana atatokea wakati ambao yale mapigo yameanza, watu wakiwa katikati ya mapigo, baada ya kanisa kunyakuliwa, watamuona anainuka ili kuleta amani. Watu watasema huyu ndiye Masihi, maana ameileta amani. Watu watamkufuru Mungu wakiona yeye analeta maasi, ila mpinga Kristo anaileta amani. Miaka 7 hiyo itakapoisha, Biblia inaniambia kuna miaka 1000 ya utawala wa Mungu. Baada ya miaka 1000, hapo ndipo kila mwanadamu wale waliokufa wote katika dhambi watafufuliwa. Lakini ndipo ninapokwenda kutemea lile neno, kila mtu atasimama atoe hesabu ya maisha yake. Waliokataa Injili wakasema ninayo dini yangu, hiyo siku dini zao hazitaweza kuwaokoa, hazitaweza kuwaokoa wale waliokataa neno la Bwana. Ndio yale majira ambayo kila mmoja atasimama mbele za Mungu, na baada ya hukumu hiyo ndipo neno la Mungu litakapotimia ya kwamba Mungu ameandaa mji mpya na nchi mpya, mji mpya na nchi mpya kwa ajili ya kufuta machozi wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana ameandaa mji mpya na nchi mpya kwa ajili ya kuwafuta machozi wale wateule wake waliokubali kutukanwa, waliokubali kudhalilika, wakakataa dhambi, hawakunajisi maisha yao kwa sababu ya mambo ya dunia hii. Oh, waliokubali kuhubiri Injili maeneo ambayo wamekataliwa. Nami nawaeleza watu wa Nyamsati ya kwamba ukatae ama ukubali, lakini Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa dunia hii. Atakuja.
Kuipokea Injili, lakini nataka niwaambie maneno tunayonena yamebeba neema ndani yake, lakini ukiyakataa, hiyo ndiyo hukumu yako. Ziko nyakati zinakuja, mwanadamu atalia, mwanadamu atalia, mwanadamu atalia. Neno la Bwana linasema wakati Mungu ameandaa mji mpya na nchi mpya, lakini wakati huo iko jehanamu ya moto itakayokuwa inawatafuna wanadamu. Ni kama vile ukinena ni maneno ya kawaida, lakini mimi nataka niongee na roho ya mtu mmoja mahali hapa. Usije ukaomba ukabaki kwenye hii dunia. Wewe mama uliolewa lakini bado unaishi maisha kama kahaba, kijana ambaye unajiona una dini na wengine wamejificha kwenye miamvuli ya imani, wengine wanaingia mpaka makanisani, lakini wana matendo ya siri. Kuna matabia haujayaacha, unakula kwa siri wake za watu, waume za watu. Nataka niwaambie, maisha ya duniani ni mafupi sana, na ndio maana manabii walikubali kufa ili kuilinda imani. Isaya nabii aliyefanya unabii wake kwa muda wa miaka 60 wakati wa utawala wa Manase, Isaya alikubali kupasuliwa na mnyororo ambao ulipita katikati ya miguu yake, ukapasua upande huu na upande huu, wakachana hapa pote wakati utawala wa Manase. Lakini Isaya kwa kuwa aliangalia mbele, akauona ufalme ujao una raha na amani, una tumaini jipya, hakuna kilio huko, hakuna magonjwa huko. Isaya akakubali kufa kwa ajili ya kuilinda imani. My God, my God, my God. Hallelujah. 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 Mitume wa Yesu katika harakati za kuhubiri Injili wakati ule Roma, wakati utawala wa Rumi umetawala dunia, ulikuwa na sheria kali zaidi za Nyamsati. Nimesikia watumishi wa Mungu walienda kuhubiri Injili wakapigwa picha. Naomba niwaeleze. Naomba niwaeleze. Kwa bahati mbaya sana, siogope mchawi, mganga, pepo ama jini. Mwezi wa 5 nilikuwa kwenye Injili hapa Pwani. Sio kama Pwani tumeanza kuhubiri Injili leo. Tumeweka mkutano siku ya kwanza. Nimesimama madhabahuni, watu wakaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Wanasema hawa watu wanatupigia kelele, lakini jirani kuna disco pale, lenyewe likiimba halipigi kelele. Kuna michiriku tunapita tunaisikia, haipigi kelele. Inazisikika sauti za watumishi wa Bwana wanatangaza habari za Yesu, hizo zinaonekana kelele. Acha zionekane kelele leo. Leo unaziona ni kelele, lakini yako majira yanakuja, utazitafuta kelele hizi, hautazisikia. Kwenye redio zitakoma, hata Facebook zitakoma, hata WhatsApp zitakoma. Dunia yote wakiondoka wateule, hakuna uvuvio tena, hautasikia tena, maana wameenda kwa Bwana. Haleluya!
Leo ni kelele.
Utatupiga na picha sana.
Tutapigwa picha sana. Lakini nataka niwaambie jambo moja, ya kwamba hatujaogopaga wachawi, hatujaogopaga waganga. Nakumbuka siku ile nimesimama pale, jamaa wakaja usiku live live. Alafu uzuri kuna mtumishi mmoja nilikuwa naye hapa. Usiku tumelala, tunaota, tumeijiwa. Alafu Mungu akatupa neema ya kuamka. Nifupishe story. Kachawi kalianguka kutoka juu mpaka chini.
Amen.
Lakini shida, nataka niwaeleze jambo moja watumishi wa Mungu mnaonisikia. Sisi hatujivunii kuwapiga wachawi. Hatujivunii kukamata uganga. Sisi tunahitaji wanadamu wote waokolewe, wamjue Yesu. Wamshike Yesu kwa mikono yao.
Amen.
Kijana mmoja anamhubiri anasema, mbona hata kuna watu wameokoka lakini wao maisha yao hayaeleweki. Nikamwambia shida sio kuitwa umeokoka, shida ni kukombolewa na kuishi wokovu wa Kristo. Hicho ndicho kinachohitajika, na watu wa Nyamsati wajue hatujaja kuhubiri dini hapa, tumemleta Yesu mwenyewe. Wako watu wana dini lakini Yesu hawana. Sisi tunawaletea Yesu kama alivyo. Mtu mmoja anaitwa Adam Haji, mtu wa Somalia, anasema siku moja alijiwa na mtoto mdogo, akamwambia Adam Haji, Yesu anakupenda. Alikuwa ni kiongozi wa dini aliyesoma vizuri dini, lakini kumbe Yesu anawatafuta na hao pia. Yule bwana anasema alisumbuka sana, kila akilala usiku anasikia sauti inamwambia, Adam Haji, Yesu anakupenda. Anashtuka, anaanza kukemea kwa madini yao na kukemea majini, maana alikuwa anafuga majini. Kuna watu badala ya kufuga kuku na ng'ombe wanafuga majini kwenye nyumba zao, wanafuga majini kwenye matunguli yao, wengine wanafuga misukule. Maeneo ya pwani yanasifika kwa kufuga misukule. Wewe unauza kwenye shamba lako, kumbe kuna mamisukule yanalima. Watu wanaleta chuma ulete. Mama mmoja anauza haviuziki, kila kiweka 5,000 anakuta 1,000, 4,000 imeenda wapi? Chuma ulete. Watakuchuma sana maana haujaokoka. Watakuangia sana maana haujaokoka. Solution ya maisha yako ili usichezewe na vinyamkera ni kumwamini Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wakati nataka nimalize, Bwana Adam Haji siku moja akiwa yuko ndani ameshasomewa visomo vyote vimeshindikana. Yeye akadhania ametumiwa jini la Isa, kama ambavyo watu wa maeneo haya tukiwahubiria Injili wasema Isa tunamjua. Nataka nikwambie kwa taarifa yako moja, hatumhubiri Isa bin Mariam kwenye madhabahu.
Amen.
Wewe mtu wa Nyamsati, acha kudanganywa. Isa bin Mariam ni mwingine na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni mwingine. Nadhani wale tulienda nao kule wanakumbuka eh? Tulikutana baba mmoja kashiba vitu vyake, si sawa sawa? Kashiba, kashibishwa eh? Visomo vimekaa, ukimwangalia tunasema huyu kasoma huyu. Sio wale wa mchongo, kuna wengine ni wa mchongo, lakini yeye ukimwangalia tunasema.
Huyu kasoma huyu. Nikamwambia unajua habari za Yesu? Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tumeenda ati sawa. Mimi nishawaamini kwa huyo Isa mimi namjua. Nikasema wewe unamjua Isa gani? Akaniangalia. Nikasema nitakupiga hapa visomo mpaka ukome. Nikamwambia kama kwa taarifa yako nimesoma vitabu vyote. Haya unasema Isa ndio Yesu. Ndio Isa ni Yesu. Nikamwambia ngoja nikufafanulie kidogo. Ukisoma kitabu fulani kinasema Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Yesu alizaliwa wapi? Kwenye shina la mtende. Hiyo moja. Jambo la pili, Biblia inasema ya kwamba malaika kutoka mbinguni walishuka kuleta ujumbe kwa Mariamu wakisema utamzaa mwana naye ataitwa mwana wa Mungu aliye hai. Lakini sauti kutoka kuzimu kwenye kitabu chako kinasema sauti kutoka kuzimu ikamwambia Mariamu ya kwamba kuna kijito cha maji, utampatia mtoto maji na utakunywa. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Tukasogea mbele kidogo, unasema anaitwa Isa bin Mariam. Huyu anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni kweli sio kweli? Ni kweli. Ay. Nikamwambia kubwa kuliko, sema kubwa kuliko, kubwa kuliko. Mtoto alipozaliwa Isa alizaliwa na meno, alafu alipozaliwa kwa mara ya kwanza mtoto njaa yake ya kwanza ni kuongea. Anasema Bwana amenipa sala na kitabu, kanipa zaka, maadamu niko hai nikula zaka mwanzo mwisho. Isa huyo. Lakini habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wala yeye hakutafuta utukufu wake mwenyewe, maana malaika wa Bwana alishuka akasema, kwa maana katika mji wa Daudi mmepewa mfalme wa wafalme, maongeo yake na enzi na amani hayatakuwa na mwisho. Ataitwa Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Simba wa kabila la Yuda. Yeye anazitikisa ngome, anazikanyaga falme zao. Haleluya! Kwa hiyo acha mapepo ya kumfananisha Yesu na Isa. Kuanzia leo hatumhubiri Isa hapa kwenye hii madhabahu, tunamhubiri Yesu Kristo aliyekomboa dunia. Haleluya, haleluya. Isa bin Mariamu mwenyewe kwa kinywa chake alisema, naamini iko juu yangu siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Alafu Yesu anasema mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Huyo anaitwa Yesu. Sema Yesu. Yesu ametuandalia makao. Haleluya. Ametuandalia makao. Baada ya maisha haya tutalala. Haleluya. Watumishi wa Mungu, baada ya maisha tutalala. Haleluya. Wainjilisti, baada ya maisha tutalala. Haleluya. Waimbaji wa kwaya, baada ya maisha tutalala. Haleluya. Walimu wenzangu, baada ya maisha tutalala. Haleluya. Anasema nimeenda kwa Baba kuandalia makao ili nilipo nanyi muwepo. Haleluya. Wewe unasubiri nini sasa? Wewe ambaye hujaokoka unasubiri nini? Vitabu vyote vya dini, dini zote duniani, manabii walikuwa wanasema tunaitafuta njia. Hata yule ambaye unamwamini, ambaye unasema ya kwamba ni kiongozi wa imani yako, aliyeanzisha dini yako, kwenye sura zake alisema hata mimi naitafuta njia. Ni mwanaume mmoja peke yake. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, na kama sivyo Ningeliwaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima. Piga kelele kwa Yesu. Haleluya. Haleluya.
Nisikilizeni je, mitume wote,
Manabii wote walizoanzisha dini,
walipokufa walimaliza safari yao hapo hapo. Mitume wote,
manabii wote na waanzilishi wa dini zote walipokufa walilala, na hata kabla ya kufa hawakujua watakufa lini. Ni mwanaume mmoja pekee yake anaitwa Yesu Kristo. Kabla ya kufa akawaambia wanafunzi wake, baada ya siku 3 nitakufa, na baada ya siku 3 nitafufuka. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, usimalize utamu wote. Yesu alipokufa, kabla hajafa, unajua kilitokea nini? Watu wote wakifa huwa wanatolewa roho, na kiumbe mmoja wanamuita Israeli, wengine wanampatia jina Israeli mtoa roho. Lakini utofauti wa yeye Israeli na Yesu Kristo, Yesu ni mkuu kuliko Israeli. Kwa hiyo Israeli hawezi kutoa roho ya Yesu. Mathayo 27 na mstari wa 51, Biblia inasema naye akisha kuipaza sauti yake akaitoa roho yake. Ya. Piga kelele kwa Yesu. Yesu
hakufa kifo cha kawaida. Yule mzee bwana Mr. hapa alichanganyikiwa hapo,
akaniuliza swali, inawezekanaje Mungu afe alafu azikwe? Duniani alibaki nani ikiwa Mungu alikufa?
Nikamwambia mzee, wewe na busara zako zote unauliza kaswali ka kitoto ka namna hii.
Mungu ni roho. Alichofanya Bwana, kwa sababu alikuwa anatumia kamwili ka udhaifu, alipokuwa pale msalabani, Biblia inaposema akaitoa roho yake, maana aliondoka katika mwili akaingia kuzimu mwenyewe, akamnyang'anya shetani funguo za uzima na mauti. Na leo Bwana amewapatia funguo hizo watumishi wake, akamwambia Petro, nimekupa leo funguo za uzima na mbinguni, lolote utakalofunga duniani limefungwa na mbinguni.
Haleluya, haleluya. Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Wewe unasubiri nini? Hata viongozi wako wa dini tulipomwambia maneno haya walinyamaza kimya na hawakuwa na neno la kusema. Ni vile tu wameshikilia roho za udini. Hakuwa na hoja yule baba. Aliinamisha kichwa chake chini akasema sawa. Wewe unasubiria nini? Unasubiria nini? Njoo twende pamoja. Ninakualika wewe ulioko mbali, njoo twende pamoja. Na wewe ambaye unaishi kwenye maisha ya mchangano mchangano, watumishi wa Mungu, saa imefika, saa imefika. Yesu ameimaliza kazi tayari, tayari. Tunaenda sasa, tunaenda kwa Baba kule kufutwa machozi huko. Hata kama leo tunahubiri katika wakati mgumu, tunaandaa mkutano alafu tunahudhuria wenyewe. Wala usiogope, usiogope. Alisema sharti injili ihubiriwe kila mahali, kila mahali, ili hata ndege wawe mashahidi, hata nyumba unazolalia zitakuwa shahidi ya kwamba walifika hapa, walinena neno la Mungu, lakini wewe ulikataa. Na ndege zitasema kama zikipewa nafasi ya kusema, Maana punda wa Balaamu alipewa nafasi ya kusema, alisema. Akamwambia bwana wake, mtu dhalimu wewe, nimekuwa ni mtumishi wako kwa miaka mingi, nimekutumikia kwa miaka yote hii, lakini leo unanichapa kwa sababu nakuepusha na mauti. Kumbe yule punda aliona malaika mbele ya Balaamu. Balaamu na uchawi wake hakuona. Punda akaona, akasimama asiende mbele, anamzuia Balaamu kwenye moto, lakini Balaamu akamchapa fimbo.
Ndivyo ambavyo watu wa mahali hapa wamekuwa kama Balaamu. Tunawaletea habari njema, wanatutukana, tunawapa makaratasi wanayachana. Lakini kawaambia vijana ambao tunatembea, nikawaambia hizo karatasi walizochana zina majina ya Yesu. Walipochana walizitupa mapande mbalimbali, zingine zimeangukia barabarani, zingine zimeenda mbali. Nikawaambia jina la Yesu limesambaa Nyamsati, hawataliepuka. Jina la Yesu limesambaa kote, litanena yaliyo makuu. Haleluya, haleluya. Sisi tumenawa mikono yetu,
Na hapa sasa najisikia mwepesi. Haleluya. Hata kula nilishindwa mwezi,
lakini hapa
najisikia mwepesi. Niko tayari sasa. Wangapi tuko tayari kwamba Yesu akija tuondoke naye? Mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Moyo wangu unanishuhudia. Nimehesabu yote kama ubatili, hata nikiyakosa yote, lakini kampata Yesu, mimi niko tayari. Wengine wanatafuta magari, wanamwacha Yesu. Wanatafuta wake na waume, wanamwacha Yesu. Kijana mmoja ameolewa kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya ndoa, amemkana Yesu wake. Leo amejiingiza kwenye imani za upagani. Nasema wangapi tuko tayari ya kwamba tuyakose yote ila kumpata Yesu?
Danieli akasema, sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Nami nawaambia mlioko tayari, usikubali kujitia unajisi kwa mambo ya dunia hii. Mpinga Kristo ameshaanza kazi yake, kama tulivyohubiriwa siku ya jana. Anachofanya ni kitu kimoja, anawapunguza watu walioko safarini wasiende, ili na wewe uliye na neema litimie lile neno ya kwamba hata walio wateule watadanganywa. Ninatamani wewe usidanganywe, twende pamoja, twende pamoja. Usikubali kutiwa unajisi na mitandao ya kijamii, usikubali kutiwa unajisi na picha za utupu mitandaoni, usikubali kutiwa unajisi na vyote vilivyoko ndani ya dunia hii. Jitenge nao, jiepushe nao, kaa katika imani yako. Wewe ambaye hujampokea Yesu, huu ni wakati wako wa kuja kwa Yesu. Amen. Waimbaji, karibuni.
Tutaimba wimbo huu Yeshua, alafu wakati huo naomba mkutano wote tuhitimishe siku ya leo pamoja. Wakusanye walio mbali kule kule kote, tuhitimishe mkutano pamoja. Naomba tusogee wote hapa mbele, tuhitimishe kwa maombi haya, maombi ya ushindi, maombi ya matengenezo yanayokuandaa wewe mwamini, na wewe ambaye bado hujamwamini Yesu, tunakupa mwaliko leo. Hii ni saa yako ya kumpokea Yesu, hakuna saa nyingine. Oh, hallelujah. Glory, glory to Jesus. Glory, glory to Jesus. Yeshua. Yes. Yeah, hallelujah. Yes.
Unaweza ukanisikiliza ukiwa hapa mbele, ninaomba ufunike macho yako. Jana usiku majira ya saa 5, yes, majira ya saa 11 tulipoamka asubuhi, wakati naomba nilisikia sauti inaniambia lala chini. Nikalala kama nyoka. Nikasikia sauti inaniambia wako wateule wengi sana ambao watabaki katika safari. Hapo ndipo nilipoanza kulia. Na sijui kwa nini imekuwa hivi kwamba huduma hii imekuwa na mzigo sana hata kwa habari ya kanisa. Watumishi wa Mungu tumepata neema ya kumjua Yesu, na Yesu anahitaji asibaki hata mmoja. Wewe ambaye bado hujamwamini Yesu, hii ni nafasi yako siku ya leo, maana hatujui ni saa gani ambayo unaweza ukafa. Unahisi ukifa nini kitatokea. Lakini pia leo nitakuwa na maombi ya matengenezo kwa mtu ambaye safari yake imekuwa ni safari ya mashaka, safari ya mashaka, safari ya mashaka. Yesu analeta mkutano huu si kwa ajili ya nani, ni kwa ajili yetu sote, maana hatujui ni saa ipi ambayo Yesu anakuja kulichukua kanisa lake. Anasema kama mwivi asiyetoa muda atakaokuja kuiba, hivi mwana wa Adamu ambavyo atakuja. Anasema kwa kuwa iko raha mbele yetu, imesalia raha moja ya Sabato. Duniani hamna raha, haipo raha duniani, ni mahangaiko tu, ni kilio. Hata kile ulichodhania kitakupa raha bado kinakuwa sehemu ya mateso kwako. Wako watu walidhania wakioa ama kuolewa watapata raha, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa ndo mateso yamekuwa makubwa, wanajuta kwa nini hata wameingia huko. Wengine walizani wakizaa watoto watapata raha, lakini baada ya kuzaa watoto, watoto wamekuwa mwiba kwa wazazi wao, wanalia kila siku. Mwingine alizani akipata gari atapata raha, lakini lile gari limekuwa sababu ya ajali kwenye maisha yake, amepata ajali ya miguu yote miwili. Duniani hamna raha, imesalia raha moja tu, raha moja tu ya Sabato ya milele. Wako watu wanajidanganya kwamba wana Sabato, haipo Sabato nyingine, imesalia Sabato moja, Sabato ya uzima wa milele, Sabato ya kumwona Yesu. Anatuita, anasema njooni. Yesu yupo mlangoni, anatuita. Yesu anatuita. Nakumbuka maneno ya Andrea akiwa katika msalaba wa Yesu, anasema nilisubiria hii saa kitambo nitakapoenda kumwona Yesu. Mungu nisaidie na watu wako hawa Bwana. Wewe bado hujampokea Yesu na uko katikati yetu hapa, haujawahi kumkiri Yesu kwa kinywa chako, haujawahi kumwamini Yesu. Yamkini pia na wewe umezaliwa kwenye wokovu. Yuko mwingine hapa amezaliwa kanisani, lakini unajua kabisa haujawahi kuokoka, haujawahi kuexperience uwepo wa Mungu wa neema ya wokovu kwenye maisha yako. Umekuwa ukiingia na kutoka, lakini unaona moyo wako na kushuhudia, ikitokea leo umeondoka, hauna mahali pa kwenda, nyosha mkono wako juu hapo hapo ulipo, nyosha mkono wako juu. Nataka niombe na wewe. Unahitaji kumpokea Yesu abadilishe maisha yako.